Mheshimiwa Charles Mwijage, mbunge wa Muleba Kaskazini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru na ikupendeze kabla sijauliza swali dogo la nyongeza niseme yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na uongozi wote wa Bunge kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana na mkiniongoza katika kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kwako na bunge lako tukufu, napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo walinipa majukumu na kuweza kunisimamia. Mwisho, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na watumishi wa Mungu kwa namna ambavyo wamekuwa akiniombea kwenye maisha yangu yote. Swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira ya Kigoma Kusini kabisa ni kama yale mazingira ya jimbo la Muleba Kaskazini. Katika mpango wa REA namba 2, mkandarasi alitandaza nyaya kwa kiwango cha HT katika kata za Ibuga, kata za Kigoma, Kagoma, kata za Ngenge, lakini umeme haukuweza kuwafikia wananchi, wananchi wakabaki na mambo pegging. Ningependa kujua ni lini Mheshimiwa Waziri wananchi watawashiwa umeme ili waweze kufaidi umeme wa REA.
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Mwijage, mbunge wa Muleba Kaskazini, kwa swali lake moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli maeneo ya Muleba Kaskazini na Muleba Kusini kazi ya mkandarasi wa awamu ya pili kukamilika vizuri, lakini kwa kutambua umuhimu wa umeme katika maeneo hayo, maeneo mengi tumeyapeleka katika mradi huu unaendelea wa REA awamu ya tatu raundi ya kwanza. Na Mheshimiwa mbunge tu nimpe taarifa, kata za Kagonga pamoja na maeneo aliyotaja ya Ngenge na mengine yako katika mradi wa REA unaoendelea. Kwa hiyo atapelekewa umeme katika raundi hii inayoendelea hivi sasa.